Mungu simama na sisi, ingia kwa roho ya mtoto wa Kenyatta. Mungu atuokoe ili nchi hii ibadilike.
Ninashangaa
Kukiwa kuna mwizi ndani yetu, Mungu usione aibu kutuondolea.
nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako
Sisi hatuna nguvu Baba, nchi hii ni yako. Ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa, fisi. Ewe tutoe katika haya meno Mungu.
yanizidia sauti zote ninazosikia.
Watu wanachukua mahindi, watu wanaochukua mahindi na ni watoto wa area hii. Mungu, hata kama sisi tuliwazaa usiku ama mchana, ni watoto wabaya, utuondolee mbele yetu.
Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia.
Wanasema 2300, wakati wa kutoa gunia moja ni karibu 4000 gunia moja. Na wanasiasa wamenyamaza, hawatetei. Hawa watu maskini watapata wapi fees? Ewe Mwenyezi Mungu, mimi ni kiumbe chako katika tumbo ya mama yako. Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutuibia?
Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo.
Sisi tunataka kuona hao watu kotini, tunataka kuona hizo company zimefungwa.
Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
This was an open theft ya mtoto kuibia mama. Wewe unajua livelihood ya Wakenya. Zamani hii ugali ilikuwa ya watu wa Western, Wakalenjin wakaingia ndani kwa watu wa Muriski,
O, yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda
Mursik, wakaingia ndani ya mahindi kukula. Sasa mtoto Mkalenjin, mtoto Mbaluya na pia mtoto Mkikuyu.
kwa upendo.
Sasa Ukikuyuni ni mahindi.
Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Ukienda hata Kilifi ni chakula cha ugali. Wewe unapochukua hiyo chakula. And the dangerous thing any leader should accept is to create instability in the country through shortages of food.
Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu
Hiyo ndio ilipindua serikali ya Ufaransa. Mimi naona aibu sana kuongea mambo ya mahindi. Naona aibu sana sana.
mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe
Because mahindi ya Uasin Gishu, Kakamega, hii mahindi yote ina Kitale, natoka Trans Nzoia, haikuchukuliwa na mtu kutoka nje.
mimi niko huru. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko.
Hii ilichukuliwa na watoto wa area hii. Ni watoto walienda kuibia mama yao.
Neema yako Yesu Baba yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru.
Mimi nashindwa sana. Wakaform companies kwenda kumuibia mama na baba. Na mimi ni mzazi, ndio kwa sababu niliona aibu ya kuongea juu ya mahindi.
Oh, oh.
Ukiwa na watoto wanakuja kuibia nyumbani, na gunia la mahindi ni nzito sana, vile walivyokuwa wanabeba hii watoto
Hey, Yesu Bwana wangu,